Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajid lahu waliyyan murshida. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashekhe zangu watukufu, walimu zangu watukufu, wanafunzi wa madrasa, akina baba na akina mama, awali ya yote tumemshukuru Mwenyezi Mungu, kisha kwa pamoja tunamtakia rehema Nabii Muhammad na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awele radhi masahaba zake watukufu na wale wote waliofuata mwenendo wa Mtume, masahaba na tabi'in. Usiku wa leo ni usiku mtukufu. Mawanja yetu haya yamegeuka kuwa raudh min riyadhil janna. Kila aliyehudhuria amepata thawabu, amesamehewa makosa yake, amepandishwa daraja na kupewa yale yaliyo mazuri katika ayapendayo kutokana na nafsi yake. Imesemwa asimame shekhe, nami si shekhe, na makamu hayo sijayafikia, bali ni katika tulai wanaojitahidi kuijua dini. Ndugu zangu watukufu, kwa sababu tuko katika hadhara ya Nabii Muhammad na falhamdulillahi, kama tulikuwa pamoja, wasomaji wa Qur'ani wote wamemsifu Mtume Muhammad kwa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa ndiyo iwe karara yetu katika usiku huu wa leo. Waislamu, yatupasa tumjue Mtume Muhammad katika nyanja zote. Kabla sijasema kuendelea ambayo nimeanza kuyasema, niseme tu tunaposema Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumjua katika nyanja zote, tumjue Nabii Muhammad kama amiri jeshi, kama kiongozi, kama mwanasiasa bora, lakini mlezi mwenye huruma. Na nikisema hivyo ni ufananishe na ulimwengu tulionao leo. Ulimwengu huu wa utandawazi ni ulimwengu wa propaganda. Media zimetamalaki katika maisha yetu, na kama Waislamu hatuepuki na kuyafuata haya ambayo ulimwengu unaelekea, miongoni mwamo kuwa na media. Kwa hivyo niliposema tumjue Mtume Muhammad, ndiyo tutapata certificate ya kumuelezea kwa wengine wasiomjua, kwa sababu huwezi ukamuelezea yule usiyemjua. Na tunapodai tunampenda Nabii Muhammad, hauwezi ukampenda bila kumjua.
Na katika kumjua lazima zitumike nyenzo zifuatazo: akili itumike, macho yatumike na masikio yatumike. Kwa nini? Kwa sababu katika badi Islam au badi wahi katika Makkatul Mukarrama, Nabii Muhammad alipotangaza matangazo mawili. La kwanza alipopewa amri wa andhir ashiratal aqrabin, na la pili alipoambiwa fasda bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin. Awali alipewa fursa Mtume Muhammad awaeleze ndugu zake, watu wa karibu yake, mashemeji na wako zake, awaambie kwamba mimi Rasulullah. Alipotekeleza amri hii Nabii Muhammad alipata upinzani kwa walio karibu yake, na katika amri zake mmoja alimwambia kwa maneno ya dharau, kumwambia alihadha jamaatana tabban laka ya Muhammad. Kwa Kiswahili chepesi hivi, kwa akili yako wewe, hili la kipumbavu ndio umetuitia wewe, umeshalani. Aliambiwa hivyo Nabii Muhammad. Kwa hivyo hapo ndipo ulipoanza utaratibu wa propaganda dhidi ya Nabii Muhammad. Niende haraka kwamba Mtume aliambiwa wewe ni kahin, wewe ni shair, wewe ni majnun na maneno mengine ya kejeli. Kwa hivyo propaganda ndicho kitu kinachotengeneza sura nzuri ya ulimwengu ama kwa mtu fulani. Ukitaka kumuua mbwa mpe jina baya. Na watu wa utawala, katika mambo ya utawala wanasema uongo unaorudiwa rudiwa umekuwa kweli. Kwa hivyo walifanya kazi Makuraish kumsema Muhammad ni mwongo, Muhammad ni mchawi, Muhammad hana lolote, ni mshairi, huyu pengine ni kuhani, huyu masikini, huyu amekatikiwa na mambo mengineyo mengi. Uongo huu ulipokuwa unazungumzwa uliwaingia watu katika akili. Akili ni kitu muhimu sana, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaizungumza akili, anawasisitiza watu watumie akili. Na katika matumizi ya akili mtu hufanikiwa, lakini si akili tupu, lazima ipate mwongozo. Kulikuwa kuna bwana mmoja katika Makuraishi, yeye alikuwa ni mtu mkubwa sana, jina lake nimelisahau, na alikuwa mtu mahiri ambaye katika Maka pale hakuna jambo ila akaitwa kwenye ushauri. Huyu propaganda ilivyomuingia, alikuwa akitoka nyumbani kwake kwenda sokoni au matembezini mwake, anaziba pamba katika masikio. Kwa nini?
asimsikilize Nabii Muhammad. Si yeye. Watu wa adabu wanasema yudhkaru juz biiradati kulli, anatajwa mmoja tu huyu, lakini wengi katika Makuraishi na wageni wao waliingiwa na sumu ile kwamba ukimsikiliza Muhammad basi umeangamia, umepotea. Lakini huyu bwana mkubwa siku moja alikaa akafikiri kwamba kwa nini mimi ninaongozwa na watu katika jambo ambalo mimi binafsi na uhuru nao, nizuiliwe kumsikiliza yeyote au mtu fulani kwa sababu ya maslahi ya watu. Akili ilipokaa sawasawa, akatoa pamba zile kumsikiliza Nabii Muhammad. Kwa hivyo akili pia ni sehemu ama ni kituo cha propaganda. Sasa zitumike akili zetu kumjua Nabii Muhammad. Haya masikio ni sehemu katika vitu vinavyotufahamisha mambo. Kwa masikio nayo yapate kazi ya kusikiliza habari za Nabii Muhammad, na hili limepotea katika ulimwengu wetu wa sasa hivi, ulimwengu ambao propaganda imeenea. Waislamu watukufu, nimetanguliza kusema hivyo kwamba tumjue Nabii Muhammad kisha tumueleze, kwa sababu watu ambao hawamtaki Muhammad lakini pengine hawataki kusikia jina la Nabii Muhammad wanazusha propaganda kwamba jambo hili la kumsifu, jambo hili la kumzungumza, jambo hili kadhaa la Muhammad ni haramu, ni makosa, ni upuuzi, ni matatizo. Kwa hiyo propaganda hii imeingia kwa vijana, hata watu wazima wakawa hawaoni maana ya kumzungumza Nabii Muhammad. Msikilize Subhanahu wa Ta'ala alivyomzungumza Nabii Muhammad, tena kwa kuweka tangazo katika ulimwengu mzima. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufun rahim. Amekujieni mjumbe kutokana na ninyi, min anfusikum, kutokana na ninyi wenyewe. Tabia yake ya uhodari, ana pupa ya kutaka ninyi mpate mwongozo, lakini tabia yake ya ulezi, anaumizwa na yale ambayo mnapotezwa nayo, mpaka ikafikia mahala mwanadamu kumdharau mwanadamu mwingine, mwanaume kumdharau mwanamke, na kundi kumdharau kundi jingine. Hilo linamuumiza sana Nabii Muhammad. Anataka nyote, kila mmoja atambue haki yake na utukufu wake. Subhanahu wa Ta'ala amemsifu kwa kumwita bil mu'minina raufun rahim. Haya ni majina ya Mwenyezi Mungu amempa nayo nabii wake Muhammad. Hii inaonyesha dhahiri kuchukua fursa ya kukusanyana hivi na tusiipoteze bure, ila itumike fursa hii kumzungumza Nabii Muhammad ili mapenzi yajawe katika nafsi za waja kumpenda Mtume Muhammad, kwa sababu Mtume mwenyewe ametufundisha adibu auladakum ala thalatha khisalin, wafundisheni watoto wenu, waadabisheni watoto wenu juu ya mambo matatu: hubbi nabiyikum, mapenzi kwa mtume wenu. Sharti la mapenzi ili ajae katika moyo, lazima unayempenda umjue.
Na utamjua huyu unayempenda kwa kutumia hizi nyenzo tatu: ama akili yako ifundishwe, ama macho yako yaone, ama masikio yatumike kusikia. Ulimwengu tulionao, kusoma ama kuandika vimepitwa na wakati. Sasa hivi kila mmoja ama anasikiliza ama anaona picha iliyotengenezwa kwa ajili ya kutengeneza ama fikra fulani ama utaratibu fulani. Kwa hivyo kumjua Nabii Muhammad katika nyenzo hizi ni jambo la muhimu sana. Lakini Waislamu watukufu, tutambue kwamba bila mwongozo wa Subhana akili zetu zitapotoka. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiumba akili, na nimepata kumsikia bwana mkubwa mmoja anasema hii akili ni neno la Kiarabu, aqlun. Asili ya neno hili tafsiri ni kamba, na kamba hii si ya kufungia chochote, ni ya kufungia mnyama anayetembea, ama awe ngamia ama farasi ama punda ama ng'ombe, kumzuia, kumdhibiti asiende anakotaka. Kwa kazi ya kamba hii aqlun, wakajalia katika mukh, ubongo, kile kinachotuongoza kuwa kinaitwa akili. Kwa hivyo akili maana yake inadhibiti mwenendo wa mwanadamu kwenda hovyo. Kwa hiyo hii akili ikiwa ni kidhibiti, lazima ipate mwongozo wa Subhanahu wa Ta'ala, nayo ni Qur'ani tukufu ambayo sisi hapa tumesomewa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo yanamzungumza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nifunge maneno yangu kwa haya yafuatayo. Nimesema hili kama dokezo katika hadhara tukufu hii kwamba sisi kama wazazi, kama walimu wa madrasa, tuhakikishe watoto wetu ama wafuasi wetu msikitini ama walioko mitaani wanapata nafasi ya kuelezewa kinaga ubaga juu ya utukufu wa Mtume Muhammadi. Bila sharafu yake, kwa hakika tungeangamia kama nyumati zilizopita, kwa sababu makosa yote yaliyofanywa na waliokuwa hapo kabla yetu, sisi leo tunayafanya, tumeyakusanya yote. Sisi tunakunja vipimo vyetu, sisi tunaenda katika mambo ya liwati, sisi tunafanya mambo ya dhulma, sisi tunakataa neema za Mwenyezi Mungu, sisi tunampinga mtume wa Mwenyezi Mungu kwa namna yoyote itakavyokuwa. Tulikuwa tunastahili kabisa kupata ghadhabu na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa utukufu na neema ya huyu Nabii Muhammad kwetu sisi tumenusurika. Lakini hatuwezi kunusurika moja kwa moja bila kupata ghadhabu za Mwenyezi Mungu ikiwa sisi tutakuwa tumebweteka moja kwa moja. Kwa hivyo, walimu wenzangu madrasa, tuhakikishe tunawafundisha watoto wetu kumjua Nabii Muhammad hatua kwa hatua. Tusipowafundisha watoto wetu, samahani kidogo nikwambie, watu wa saikolojia wanapofundisha malezi wanakuambia unapomkataza mtoto kuchezea kisu, umpe badali ya kisu. Usipompa badali ya kisu, ataenda kuchukua kingine kilicho kibaya kuliko ni kisu, ambacho kitamdhuru na kumpotezea maisha yake. Kwa hivyo tuhakikishe tunawaweka watoto wetu katika badali Hatuwafundishi utukufu, maisha, namna alivyo Mtume. Ameelezewa Mtume Muhammad katika nyanja mbalimbali, watu wakubwa wamezungumza katika namna mbalimbali. Mfano, tunaposoma katika Barzanji hapa, toka mlango wa kwanza mpaka mlango wa nne tunasomewa hapa, unaeleza mambo ambayo makubwa vijana wetu hawayafahamu. Kwa kuwa hawayafahamu haya, leo wamechukua badali, watamjua Ronaldo, watamjua Messi, watamjua Kazadi wa juzi, watamjua yule nani Musila na kadhalika na kadhalika. Kwa nini? Kwa sababu hatuwafundishi kilicho ndicho, wanachukua kilicho sicho. Hii ni dhima kwetu sisi waalimu wa madrasa na hususan viongozi. Hata vurugu, zile vurugu za misikiti za watoto siku hizi zimepungua. Kwa nini? Kwa sababu hawako watoto wanaokuja msikitini na wazazi wao. Si kama mnanielewa hivi Waislamu watukufu. Nikwambieni, watu wa zamani walikuwa wakiwabeba watoto wao misikitini na wanafanya fujo msikitini kwa utoto wao, lakini usisahau hawa wanakuwa wakifanya fujo wapi? Misikitini, na mioyo yao inafungana na wapi? Na misikiti. Kwa hiyo wataendelea kuwepo msikitini. Kama mfano huo mnielewi, tunapeni mfano wa mwisho. Wazee, watoto wa zamani walikuwa wakila ada ya shule. Wa umri wangu na walionikiuka kidogo watakumbuka, mtu akipewa ada ya shule ananyomoa kidogo, anakula. Lakini leo wazazi ndio wanaokula ada ya shule. Kwa nini? Wale watoto walikuwa wanakula ada wameshakuwa watu wazima, ile kawaida yao imekuja ukubwani. Salamu alaykum wa rahmatullahi.
Sisi tunakula ada bwana. Sisi kwa wazee tunakula ada baadaye. Sallallahu ala Muhammad. Niliwaambia shule yetu nzuri, kila kitu kizuri, kila kitu kimekaa sawa na mahala pake. Ulisema tusikuite shekhe, sisi ni watoto wako na vijana wako, tunakuita shekhe hivyo hivyo, sababu tumekusikiliza na mengi tumeyafahamu na kuyajua kutoka kwako. Allah akubariki sana, ujalie uweze kurejea salama, uhifadhi wewe pamoja na familia yako, na uendelee kuwa mwepesi hivyo hivyo katika shughuli. Japo mimi msemaji ni mzito kwenda kwenye shughuli za watu kweli huo. Ndugu zangu, ni wakati wa utambulisho wa wageni. Tuna wageni wengi sana kutoka Mwanza, nadhani ndio watakuwa wengi zaidi, nikimaanisha grupu na watu waliotoka mikoani. Naamini Mwanza watakuwa ni wengi zaidi. Sasa kwa sababu wao ni wengi zaidi, atakayewafahamu vizuri sana ni katibu mkuu wa BAKWATA ambaye atakuwa ni Ramadhan Chanila. Kwa hiyo nafasi hii kwa upande wa Mwanza tunampa yeye ili aweze kuwatambulisha, na baada yake watatambulishwa wengine, na kazi hiyo itasimamiwa. Ana vyeo vitatu, ana makofia matatu makubwa, tutamtaja baadaye. Karibu Sheikh wangu.